Mmezoea kuniloga na kuniibia wateja watu wa mtaa huu, sipati wateja saluni kwangu. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa na mganga niloenda safari hii kanipa dawa ya mwana ukome. Nasogei mtu hapa. Nasemaje? Nitapaki magari hapa, nitapata wateja mpaka nyinyi wenyewe mtachanganyikiwa. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Dawa za kuoga nishakunywa, dawa za kunywa nishaoga. Sielewi, nawaambia mnaniloga mimi, mnamloga Kitutu. Mimi mwenyewe waganga nawajua, nimesafiri Kigoma, Tabora, Ulaya kwenyewe nimefika mimi ndotoni. Mtanieleza nini wajinga wakubwa nyie? Yaani kwa dawa nilizomwaga hakuna mtu ananiambia chochote hapa, na nitaendelea kufanya dawa mpaka kieleweke. Hii mishumaa nitaiwasha. Najua hakuna wa kunizidi mtaani hapa wewe. Nitawasha mishumaa mpaka itaniita jina. Wateja njooni, wateja njooni. Mtanieleza nini mimi? Mimi mwenyewe mchawi mchawi mpaka wachawi wenyewe wananiita mchawi. Mtanieleza nini wewe? Wapumbavu wakubwa nyie. Hey, yani mwaka huu mbona watanitambua? Hey.
We Kitutu.
Hey, karibu.
Asante, shakaribia. Mbona mishumaa mchana wote jua lote, maana Kitutu uoni?
Ha, shoga yangu nisipowasha mishumaa wateja mtakuja vipi? Nimemwaga dawa huko nje nakwambia. Nimewasha mishumaa ili wateja mje. Si unajua tena maisha ya mjini.
Kitutu umeenda kwa mganga.
Mimi tena shoga yangu niache kwenda kwa mganga. Nimeenda.
Haya bwana, sio shida zangu. Sasa nisikilize. Nataka unifanyie makeup, unibane na nywele. Si unanisikia vizuri? Nataka unifanyie makeup, unilembe, unibane na nywele nipendeze. Si unanielewa Kitutu?
Unaenda wapi na wewe shoga yangu?
Naenda kwenye harusi, kuna ex wangu anaoa. Nataka nipite bi harusi, maana bi harusi ana sura ngumu kama maisha yangu. Ngumu huyo.
Hem, nitoe kwanza chavi chavi. We una haya. Yaani uende kwa ex wako anaoa ukamharibie mwenzio ndoa. We una akili, una matope. Mimi sifanyi ujinga huo. Mwenzako ananusurika kakae kwenye ndoa. Wewe ndoa imekushinda unakuja hapa kufanya makeup za fanauzubillahi, uende kule ukamnyime mwenzako ndoa. Koma wewe, mimi sifanyi vitu hivyo.
Sasa Kitutu unanisema maisha yangu au unataka hela yangu? Mbona sikuelewi?
Sio shida zangu. Sio shida zangu mimi, umenielewa eh? Yaani mimi siwezi nikakufanyia wewe makeup ukaenda kwa mzidi bibi harusi, eh? Alafu yule bibi harusi pale aachike uolewe kiswaswadu, una haya ujue vibaya wewe. Ai, uogopi.
Yaani Kitutu si ukoje? Unalalamika unashinda kwa waganga kutafuta wateja, hapo wateja wako wanakuja wanatufukuza, si ukoje?
Nenda bwana.
Yaani una huduma mbaya kama na utazunguka wateja wote, waganga wote utakosa.
Nenda bwana wewe. Naona umepagawa, najua mwezi mchanga, naona umepagawa, najua mwezi mchanga, wewe sema upayuke hadi mwisho upasuke. Ha! Wewe sema upayuke hadi mwisho upasuke. Mtanisema mchana na usiku mtalala, wamesema ukubwa ni jalala, na kubali hewala.
Odi, odi, odi.
Hey, karibu jamani, karibu.
Asante.
Asante. Ujambo? Mwanangu.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Sasa Kitutu mwanangu, nimekuja hapa, unaziona nywele zangu hizi? Nataka uniweke bleach ikolee zaidi ya hii.
We mama, unapaka hiyo bleach kwanza unaenda wapi?
Nilikotoka nimekutana na mbonge wa mbabu njiani, kasimamisha gari yake, kaniita, tumesalimiana, kaniambia mama, naomba namba yako. Nimempa namba, kaniambia kwenye saa 12 atanipigia, tukutane maeneo, nipate moja moto moja baridi. Kwa hiyo ndo nikaona nije saloni nitengeneze hizi nywele. Hapa Kitutu mwanangu.
We mama, sitaki hata uendelee. Hivi we mama, hauoni aibu? Ujana wako umekula na nani? Uzee wako uanze sasa hivi kuhangaika saluni za watu. Au we mama mchawi ndo unanilogaga. Ndo maana sipati wateja. Yaani we mama unataka kuongeza bleach zaidi ya hiyo, uende kwa Iloli baba. Iloli baba lina mke ukute huko, mama watu unaenda kulidangia. Unadangia wa baba watu wa kazi gani? Mi saluni yangu sifanyi mavitu hivyo. Saluni yangu sifanyi vitu hivyo mama. Sijui unanielewa, mimi nalemba mabinti.
Kwa mantiki hii, kwa mwendo wako wewe unaofanya kuwafuatilia watu kwenye mambo yao, hauwezi kufanya kazi, huwezi kufanya biashara.
Potelea mbali. Potelea mbali.
Saluni yako utabakiwa hivyo hivyo, kutwa kwa waganga, kutwa kwa waganga, lakini uendelee chochote.
Wachawi si ndo nyie, kwani sijui?
Ndio, ndio, na bado.
Potelea mbali. Nyonzo biti mvule wewe, kwenda. Kwenda.
Dakitutu. Dakitutu.
Nani kusanza?
Ulikuwa unaota shughuli?
Nilikuwa naota shughuli. Si unajua mambo ya kutunzana. Lazima ukitunzwa ulipe fadhila. Karibu, karibu.
Haya.
Kwanza hapa nimekuja na shida. Nataka unisuke na birthday ya shoga yangu.
Birthday.
Nataka unisuke rasta nipendeze ningaje
Mbona nywele zako fupi jamani?
Hamna, zinashikika Dakitutu, yani kwa gharama yote, pesa yote unaotaka mimi nakupa.
Ngoja nijaribu. Kaa hivi. Mbona nywele zako zinanuka?
Ah, Dakitutu jamani.
Ah, nywele zinanuka sana hizi bwana.
Zinuki Dakitutu, naomba unisuke nitaadhirika mimi uko kwenye shughuli.
Wewe, mimi siwezi kukusuka, nywele zinanuka, ni wasichana wadogo lakini wachafu, ndio maana mnakosa masponsa mabwana. Ndio maana mpati wazungu, kumbe ni wachafu.
Sasa mabwana na nywele ni vimeingiliaje Dakitutu jamani?
Uchafu. Kwa nini hamuogi? Yaani wewe msichana mdogo nywele zinanuka, Dakitutu, nisuke Dakitutu. Mimi asishiki nywele hizi wewe. Kweli nataka hela.
Nitakupa hela yoyote unaotaka.
Sisuke, nenda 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 nenda. Kwanza umenichafua na vidole vyangu. Nenda. Nywele zinanuka jamani.
Unafanya biashara gani?
Usirudi tena, nywele zako zinanuka. Ananuka huyu. Wanalalamika wapati mabwana, kumbe wenyewe wanajikosesha mabwana kwa sababu hawaogi, ni wachafu. Wasichana wa siku hizi ndio maana hamna nyota kwa sababu ya uchafu. Nikae Kitutu mimi nilikuwa nimelala zangu hapa. Lakini sasa mbona hata hela sijapata tangu nimefungua hii saluni? Au mganga muongo ananidanganya huyu. Ngoja.